Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Habari za asubuhi, umeamkaje? Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Na leo tumekutana tena ndani ya Chomoza hapa kwenye kipindi chako kizuri cha Command Your Day. Uyaamuru mapambazuko, uyaamuru siku yako. Unaanzaje siku? Unajua unavyoanza siku inaweza kuamua kwamba siku itakuwaje na siku yako itaishaje. Kwa hiyo ni vizuri sana kuanza siku na umechagua chaguo jema sana kusikiliza hapa kwenye Command Your Day. Sasa leo uko na mimi Jacob Kilimba, mwanasaikolojia, na leo tutazungumza. Nataka nizungumze na kundi moja la watu ambalo unaweza ukapata kitu hapo. Kundi la watu wenye ndoto kubwa, watu wenye malengo makubwa. Unataka kufika mbali, una kipaji chako, unataka kifike mbali, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka kuwa na, yani kuna mahali kuna kitu unafanya lakini unatamani siku moja ukifanye kwa ukubwa kitaifa, kimataifa, unatamani upate jina kubwa. Sasa nataka kuzungumza kitu fulani hapa. Moja ya kitu ambacho ni changamoto sana cha watu wenye malengo makubwa ni kwamba wako wachache sana. Kwa uchache wao unasababisha unajikuta tunaishi na watu ambao kwa kawaida wanaweza kujikuta ni wana malengo madogo, au wao malengo yako ni wao ni kupata kazi na kula na kufanyaje na uhai tu, yani akipata mahitaji yake ya kila siku na awe mzima basi. Sasa kinacholeta changamoto ni mfumo wa maisha ya wao watu wanaoishi. Mtu mwenye ndoto kubwa, mfumo wake wa maisha ni wa tofauti sana. Na wengi wanapata changamoto kwa sababu unaweza kuwa na mtu ambaye ulisoma naye, au ulianza naye kazi, ulianza naye biashara, au ulianza naye kufanya hicho unachofanya, kama ni kuimba au kufanya kitu chochote. Sasa ukajikuta mwenzio kwa sababu ya wepesi wa mahali ambako anataka kufika au anaenda karibu sana, ukakuta spidi yake ni kubwa sana. Kwa hiyo ulianza naye kashakupita, kaenda mbali. Huyu alikukuta njiani kashakupita, kapaa, kaenda. Sasa wewe ukajikuta unajisikia vibaya kwa sababu unaenda taratibu. Na naamini umewahi kuangalia riadha ukaona wale watu wanaokimbia. Ukiangalia watu wanaokimbia mbio fupi labda mita 100, unakuta ni watu ambao wanakimbia kwa speed sana tangu wanaanza kukimbia. Lakini wale wanaokimbia mbio ndefu, mizunguko mikubwa, unakuta mwanzoni pale anakimbia taratibu. Unaweza ukamwangalia ukasema hajui anachofanya, lakini anaitunza ile nguvu inayotakiwa kumsaidia kukamilisha zile mbio zote. Kwa sasa mwendo wako unategemea sana na wapi unataka kwenda. Kama una ndoto kubwa, unataka kufika mbali, usiumizwe sana na watu ambao wamekupita kwa sababu pengine wao wanaenda karibu. Kwa uelewe cha kwanza, sasa vitu vya kujua ni kwamba cha kwanza, elewa gharama ya mahali unakotaka kufika. Inaweza ikakugharimu muda, inaweza ikakugharimu pesa nyingi. Kama watu wanaojenga nyumba, huyu anajenga nyumba ya kawaida, huyu anajenga ghorofa. Huyu anayejenga nyumba ya kawaida, hiyo pesa ambayo wewe unaitumia kuchimba msingi kwenda chini, yeye kashanyanyua nyumba. Wewe unahangaika kunyanyua ukuta, yeye kashafunika, anahamia. Kwa unaweza ukajisikia vibaya, lakini kama unaelewa unachokifanya, kama unaelewa unachokijenga, manake jipe muda, kubali gharama ya kule unakotaka kwenda. Kubali gharama wakati mwingine wa kuonekana una maisha yale yale kila siku, kama vile unafanya kitu kile kile, ila wewe ndio unajua hatua gani unapiga. Kwa cha kwanza, elewa gharama ya kule unakotaka kwenda, inakugharimu nini, inakugharimu muda gani, ili ujue tofauti yako na maisha ya watu wengine, ili ujue kuna uwezekano kuna watu walikukuta kwenye field na wakakupita. Kuna saa ambayo wao wanakwenda juu, we kazi yako ni kujichimbia chini, kutengeneza mizizi ambayo itakusimamisha. Ukishasimama umesimama. Kwa sasa elewa gharama ya mahali unakotaka kwenda. Alafu usikimbizane na watu, fuata hatua zako. Fuata hatua zako. Jua kabisa hapa mwezi uliopita, mwaka uliopita nilisema kazi nilionayo ni kutafuta tu watu, ni kutengeneza tu network. Labda mwaka unaofuata ni kutengeneza tu jina.
Usikimbizane na watu, fuata zile hatua ambazo unatakiwa kupiga. Kuna hatua ambazo unatakiwa ukae utulie kwa ajili ya kujikomaza tu kihisia. Kwa unaweza ukawa unafanya mambo, unarudi umechoka, watu wamekusaliti, watu wamekudanganya, mara wengine wamefanyaje. Ujitengenezee ukomavu wa kihisia, manake unapokuwa pale juu watu wengi wanakuangalia. Unaweza ikatokea skendo, unaweza ukasingiziwa, ikatokea la kutokea. Kama hujatengeneza mizizi mizuri ya kihisia, ukomavu wa kihisia, unaweza ukajikuta upo juu lakini ukaja kuanguka vibaya. Kwa wale wanaotaka kwenda juu, uwekezaji wao kwenye kujitengeneza tu kihisia unajikuta ni mkubwa. Kuna watu watakukimbia, wanaona wewe maisha gani yale ya kila siku yale yale tu, unaongea tu hatuoni kitu. Unaitwa wewe, wakati mwingine unaambiwa wewe ni mtu wa maneno maneno tu, hamna unachofanya, wanakukimbia. Kwa zile zikutengenezee misuli ya kihisia ya kuweza kustahimili mambo, ili baadaye unapokuwa mkubwa utakutana na changamoto kubwa, utakuwa na uwezo wa kuzihandle. Kuna mahali utazungumziwa kama ni mkubwa, hautakiwi kurudisha hata neno moja, unatakiwa kukaa kimya. Huo uwekezaji, hilo darasa unajifunza hapa mwanzoni. Kuna muda unawekeza muda mwingi kwenye kujua tu ni watu gani ambao unaweza kwenda nao kwenye ndoto, kwa sababu sio kila mtu unayekuwa naye anaweza kwenda kwenye ndoto zako. Watu gani wakaribishe, watu gani wachoree mpaka gani kulingana na ndoto ulionayo. Kwa unaweza ukajikuta unatumia muda mwingi ili kuwajua tu ni watu gani naweza kwenda nao. Na kati ya watu 10 unaweza kujikuta ni mmoja tu ambaye anaweza kufiti kwenye ile ndoto, anayeweza kukuamini, anaweza kaamini katika ndoto yako, anaweza kaamini katika yale yale maneno unayozungumza kila siku ambayo hayaonyeshi hata dalili kwamba kuna kitu kinazaliwa hapa. Anayekuamini utawapataje hawa watu? Kwa huku kwenye kuwekeza muda, kutengeneza jina, unajikuta unafanya kile kitu kile kile, unarudia unarudia unarudia, wengine wanaenda huku na huku na huku, wewe umekomaa na kitu chako kimoja kwa ajili ya kutengeneza jina kwenye hilo eneo. Tunaita branding. Kwa hiyo sasa haya mambo yote yakusaidie wewe mwenye ndoto kubwa, wewe ambao unataka kufika mbali. Uelewe cha kwanza, mwendo wako unatakiwa usifanane na watu wasiokuwa na ndoto au wenye ndoto ndogo au wenye umbali mdogo wa kuelekea, au mambo yako, maisha yako, matumizi yako ya muda, matumizi yako ya fedha, matumizi yako ya vitu, aina ya vitu unavyosikiliza, maeneo unayokenda, utofautishe yawe tofauti na watu wengine. Je, una ndoto kubwa? Unataka kufika mbali? Sio vitu vya kuogopa, ni vitu vya kawaida. Ndio maana watu wakubwa ni wachache, watu waliofika mbali ni wachache. Maana yake kuna gharama wao wanakubali kuilipa. Kwa sasa ukikutana na watu ambao hawana ndoto, hawana malengo makubwa, unaweza ukashangaa tu piu piu anafanya kila kitu. Yaani yeye anaenda, yuko tayari kufanya chochote, anaongea chochote, anaenda popote, anakula chochote, anafanya kitu chochote. Sio maisha yako haya. Jitengenezee maisha yatakayokuongoza, yatakayokupa hatua za kule unakoelekea. Usiumie unapoona mtu mwingine kapiga hatua haraka. Huwezi kujua anaelekea wapi. Pengine anapoenda ni karibu. Kwa hiyo sasa, hebu kama ulianza kujikatia tamaa kuhusu ndoto yako kwa sababu ukaanza kuwaza au niache nini kwa sababu ya watu uliowaona wakipiga hatua wengine, anza kurudi kwenye ndoto yako. Elewa hatua ulizonazo. Wale ambao labda wamekukimbia kwa sababu hawaoni mabadiliko, isikusumbue sana. Kuna wakati wanasema hatufukuzani na watu, hatufukuzii watu, tunatengeneza watu kwa kuishi maisha tuliyoamua kuyaishi. Wale ambao watakubaliana na ile njia ambayo tunakwenda watabaki na sisi, lakini wale ambao wanahisi njia tuliyoichagua haiwafai, sio kwamba ni wabaya, ila kwa njia ile wao hawawezi, ni sawa pia. Kwa hiyo unaweza ukaruhusu waondoke kwenye maisha yako ili utengeneze watu halisi, sio watu wa kufikirika, kufika kule unakotakiwa kufika. Command Your Day leo imezungumza na watu wenye ndoto kubwa, watu wanaotaka kufika mbali, watu wenye malengo makubwa, watu wanaotaka kuwa na majina kwenye taifa, watu wanaotaka kuleta mabadiliko kwenye sekta ya biashara, kwenye uchumi, kwenye nini, kwenye media, popote pale ambako unataka kuleta mabadiliko. Elewa gharama ya kulipa. Hautafanana na mtu ambaye hana malengo, hana ndoto. Usiumie unavyoona anakwenda kwa haraka. Elewa uzito wa kitu ulichobeba na uendelee kukiendea sawa sana hatua ambazo umepiga.
Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kusikiliza siku ya leo. Kama unamfahamu mtu ambaye labda wewe mwenyewe ulikuwa huna ndoto kubwa, lakini unamfahamu uliwahi kumkimbia mtu kulingana na maono yake, hebu mtumie hako ka video, mshare hiyo link hapo ili naye imtie moyo. Pengine yale wewe ulisema abaki na ndoto zake huko, mimi na maisha yangu mengine. Hebu mtumie, imtie moyo, imkumbushe asije akaacha ndoto. Asante sana, uwe na wakati mwema na asubuhi njema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.